Shukran sana mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Tumekuuliza swali katika maoni yako, je, unaweza kumlaumu nani ama nadhani ni nani wa kulaumiwa katika kuingia ama kupenya kwa mihadarati nchini na vile vile matumizi yake? Wengi mmesema nasi katika Twitter @LoftyMatambo, @KTNnews, @DanMgera. Anza na hashtag Kimasomaso, tusome ujumbe wako kwa uharaka. Nani huyo? Dan Ngize anasema watumizi ndio wa kulaumiwa. Na mkono nyingine hapa katika Twitter, mwingine na bado ni ya Dan ile. Mwingine ni Sila. Sila anasema jameni, kwa ujumla kwa kutoelimishana juu ya athari za mihadarati na pia kwa kuwaficha walanguzi hao ndo sababu mihadarati imekuwa mingi. Kunao nyingine maoni yako Edward Kibeta, asante sana, unasema Mututho would blame the principal if it was a school. In this case ni president. Mututho ndo angelaumiwa ingekuwa principal. Kwa hivyo haya ni maoni yake hayo ya Edward Kibet. Sawa sawa. Mwingine huyu ni David Kioi. David Kioi anasema je, naam. Amejibu pale mwisho anasema ni vyombo vya usalama ndo vya kulaumiwa. Asante sana. Ya mwisho labda kabla kusonga mbele, ya mwisho ni ya nani hapa? Yake Peter Santoi anasema ni polisi. Shukran sana. Wacha tupate kauli za Wakenya wanasema nini kuhusu maoni haya mihadarati.
Tuna kijana anaweza kosa kazi ama msichana anaweza kosa kazi, anaona hii kitu nikichukua nikipeleka pahali fulani, angalau naweza kupata kitu kidogo. Na sio mtaani peke yake, hata hawa wakubwa wetu wanatumia hiyo. Kwa hivyo hao ndio wamoja wanaelimisha hawa watoto wetu kuhusu hiyo kitu.
Pia pressure. Unajua unapata rafiki yako labda anatumia bangi, wewe pia unaona anatumia, ukiona anatumia pia unataka. Hiyo sasa ni wewe mwenyewe kujiforce kwa hiyo kitu.
Na pili ni serikali pia, kwa sababu kuachilia maanao wazazi wanaachilia watoto wao, wanashikana na grupu, wakawa wanakosa sasa mafunzo kutoka na nyumbani wao.
Nalaumu serikali na community. Cause hao ndio wanalaumu hizi vitu zigeti na zinauzwa na tunajua zinauzwa wapi. Na wachukui hatua. Sana sana serikali kwanza inakulia. Instead of kuchukua hiyo action kudo away na hizo drugs, wanakubali mtu anafanya hiyo biashara na wanawalipa.
Kauli zao hizo, sijui wewe wamlaumu nani, hao wanawalaumu watu wao. Lakini kwa kumalizia, kama kawaida, kuna vimbwanga vya juma. Jamani, hii ni talanta ajabu. Juma hili video hii imekuwa ni kimbwanga na vile vile ni uhuisho kwa wale wanaopenda talanta. Watoto wadogo wanaigiza uchezaji wa ala za muziki katika bendi moja bandia. Talanta ya mtayarishi pia wa video hii itakuacha hoi. Tazama. Naam, video kwa hisani ya Ronald. Asante sana. Ann, umeona nini kwa ile bendi? Kifaa?
Ah, hiyo bendi ni redio sana.
Eh?
Poa poa poa.
Iko sawa.
Iko sawa, iko dedi.
Na ni vizuri tukijadili masuala makali makali kama haya kupata vimbwanga vya kukufanya ucheke kidogo. Najua hata Ramadhani akiwa Kibera imemfurahisha kidogo bendi hii. Vile vile ataweza kufikiria jinsi gani ya kurudi kuwa kama watu wengine ambao hawatumii dawa. Naam, kwa kumalizia tu, Ann, maneno yako ya mwisho katika swala hili, kero la mihadarati.
Vile ningesema ni walevi ni watu, walevi ni wetu.
Walevi ni wetu.
They are our brothers, they are our sisters, mababa zetu, mamama zetu.
So tuwapende walevi ndio tuweze tukawasaidia. Ukichukia mlevi hakuna siku utaweza kumsaidia.
Naam.
Na vile ningeuliza serikali, the government, iweke more state funded rehabilitation za bure, because walevi wako na walevi watakuwa. So tusikae kama tunaangalia kama hii maneno ya ulevi ni kitu ya juujuu. Kuna walevi wengi sana, walevi wanakufa kila siku.
Si kitu cha kuchezea.
Si kitu cha kuchezea. Unajua ile inakuwa highlighted by the media ni wakati wamekufa wengi. Lakini wale wanakufia mmoja Kenyatta, mwingine wapi, mwingine nyumbani, mwingine huko kwa steam huko base nini. Eh? Hakuna mtu anaongeaga juu ya hao walevi.
Naam, asante sana Ann.
Yes.
Naam, Ann yuko na kitabu cha Sober Again na vile vile kampeni yake.
So
Nunua kitabu chake utasoma, aeleze jinsi alivyopanda na ulevi kutoka miaka 10 mpaka sasa, umri wa miaka zaidi ya 50 sasa.
niko na 52.
52, lakini hunywi tena. Naam, Dan, neno la mwisho.
Sinywi tena.
Mimi nina mambo matatu. Moja, vijana wajue kwamba wakijiingiza katika mihadarati wana jukumu na wamechukua jukumu la maisha yao kuingiza katika mihadarati. Waache lawama nyingi, sijui serikali, sijui nini, sijui wazazi, sijui wao wamejiingiza katika ile, wachukue jukumu la kutoka kutafuta ushauri na saa, kutafuta usaidizi wa kuwachipua kutoka katika hiyo shida. Lakini ingekuwa vyema kama wale ambao hawajaingia wanaotusikiliza leo wasithubutu kuingia.
Wasijaribu.
Maana hili ni kaburi lisiloweza kutokeka saa zingine. Linaweza kutokeka ukipata usaidizi, lakini saa zingine inakuwa ngumu kama vile unavyomwona Ramadhan. Ya pili, wale ambao wako ndani wajaribu kutafuta usaidizi, wakubali, wasilaumu mtu yote, wakubali, watafute usaidizi, ushauri na sawa, waweze kusaidiwa.
Naam.
Tatu, serikali iache kutuenjoy. Unaona, watu wanajulikana, wanauza mihadarati, wanaoingiza mihadarati, ni biashara kubwa, mabilioni. Ehe, serikali ichukue jukumu lake, kama polisi wachukue jukumu lake, wafanye inavyopasa. Ikiwa hatuna nia, basi hata njia hatuwezi kuipata.
Asante. Maneno mazuri. Serikali ipo, Triza na Kada.
Naam.
Tumalizie show.
Ningependa kusema ya kwamba katika hii kupambana na hili janga la utumizi wa mihadarati na pombe, ni vizuri tukiweza kuleta efforts zetu kwa pamoja, kwa sababu shirika kama la NACADA peke yake hatuwezi, bali tunahitaji vitengo vingine vya kiserikali na hata vile ambavyo si vya kiserikali, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja, ili tuweze kusaidia jamii ya nchi ya Kenya. Pili, ningependa kusema ya kwamba pia ni vizuri tukitilia maanani na umuhimu wa ushauri nasaha, kwa sababu ukiangalia kesi kama ya Ramadhan, aliingilia mihadarati kwa sababu aliwapoteza wazazi. So hiyo ni kusema ya kwamba tukiweza ku deal na zile issues, psychological issues mapema, zitazuia watu kuingilia utumizi wa pombe na mihadarati. Na pia ningependa kusema ya kwamba pia kuna usaidizi na si kwamba tumefika mwisho, kuna afueni kwa wale ambao wangependa usaidizi. Kuna ile nambari 1192 wanaweza kupiga kwa kutafuta ushauri na pia kuweza kuelekezwa kwenye vituo vya matibabu.
Naam, Ramadhan mweza msaidiaje? Mmesema mko na vituo. Huyu aliniambia anahitaji msaada, akishikwa mkono tu leo ataacha.
Ndio, kuna vituo vya matibabu kama pale hospitali ya Mathare kuna kituo kimoja. Hospitali ya Kenyatta pia, lakini wanafanya on an outpatient basis. Kule hospitali ya rufaa ya Moi pia anaweza kupata matibabu. Kwa hivyo ni vile pengine tu akitafutiwa mfadhili wa kumlipia ile cost ya treatment ataweza kupata nafuu.
Hii cost haiwezi kuwa bure kutoka kwa serikali. Watu wetu hawa wanaumia.
Tena mwezi kumchukua kama case study jamani, mkamsaidia
Kwa sasa matibabu yanalipishwa hata kwenye hivyo vituo vya kiserikali, lakini kama pale hospitali ya Kenyatta
yule.
Naam.
ambapo wanatoa huduma zao on an outpatient basis, pale anaweza kupata usaidizi.
Naam. Asante. Asante sana. Huyo ni Triza Mwangi kutoka shirika la NACADA. Umekuwa mjadala mzuri ngawaje wa kusikitisha ndani kwa ajili ya visa, lakini ndio hivyo, hatuna budi ila kujadili. Tumalizia kimasomaso kwa hapa, tuomba msamaha kwa ajili ya simu ambazo kidogo laini yetu ilikuwa na matatizo, lakini si neno. Kuna juma lijalo pia tukutane papa hapa Jumamosi ijayo katika Kimasomaso, tujadili swala jingine ambalo linaweza kuwa zito zaidi kwangu, kwako na kwa mwingine. Shukran sana, naondoka, lakini kumbuka mwendo wa saa 1 kamili Mary Kilobi tayari upande wa pili wa studio yuko tayari kukuletea taarifa zetu kuntu mseto za KTN Leo Weekend. Kumbuka leo ni Wako Wapi kama makala maalum na mjadala. Usiondoke, endelea kutazama KTN. Asante, uwe na jioni njema.